Tumetoka mbali kama jamii. Miaka za hapo nyuma mambo haya yalikuwa hayafanyiki, hasa katika eneo ambalo mimi nawakilisha la Chawia Ward. Watu wangu walinyanyasika kwa muda mrefu, mambo ya basari walikuwa wajui, kwa sababu zikitoka na watoto wachache, wale wengine hawapati. Lakini sasa tunashuhudia kila wadi ikipata shilingi milioni 10 za basari, na hizo si eti ni mambo ambayo hayako, ni mambo ambayo yako. Tulianza na milioni 3, sasa tuko 3.5 milioni. Napenda kumshukuru gavana wa Taita Taveta kwa sababu wakati sisi kama bunge tulivyosukuma tuwe na shilingi milioni 10 katika kila wadi, alikubali, na ndio maana leo kila wadi inapata shilingi milioni 10. Jambo lingine ambalo ningependa kusema pia, wakati tukizungumzia mambo ya shilingi milioni 10, mimi nikahakikisha kwamba ile fomu ambayo ilikuwa inatatiza wazazi kuzungusha kwa mashule na kurudi, unatumia zaidi ya shilingi 5,000, unakuja unapata basari ya 4,000 ama 5,000, ikawa ni hasara kwa wananchi wetu wa Taita Taveta. Kapeleka mswada wa motion pale bungeni, wenzangu wakaniunga mkono, fomu ikawa simple, unachukua fomu unajaza mahali huko, unapeleka na unangojea pesa inakuja. Si jambo lizuri hilo? Naamini kwamba mlituchagua tumfanyie kazi na tumejitolea kwa mioyo zetu zote kuhakikisha kwamba kazi inafanyika, na hatutakubali mambo ya uzembe ama utepetevu wa aina yote katika kufanya kazi, kwa sababu nyinyi ndio mlitoka asubuhi mkaenda kapiga kura mkahakikisha kwamba sisi tumepita, na ndio maana tuko hapa kumfanyia kazi. Kile ambacho nitakachomuomba, nimeendelea kuombea viongozi tushikane mikono. Nisikia wenzangu waliotangulia wamezungumza mambo mengi, mambo ya mbuga wanyama, mambo ya hii kamati ya artisanal mining ambayo ni jambo la ajabu na la kusikitisha. Nilikuwa namwangalia mheshimiwa gavana hapa sijamuona, lakini najua mali yuko anatusikia, najua wabunge wetu wanatusikia, najua seneta wetu wanatusikia, najua human rep wanatusikia. Huu ndio wakati wananchi wa Taita Taveta mnafahamu juu wale viongozi mliowachagua na wamejitolea kikamilifu kumtumikia nyinyi na wala si matumbo yao. Haiwezekani eti kamati itachagulia artisanal mining. Hii ni kamati ambayo itakuwa inapeana license za kuchimba madini, alafu hakuna Mtaita na Mtaveta hata mmoja. Hiyo mtakubali? Hiyo tumesema hatutaki na hatutakubali. Na nitaomba ma MCAs wenzangu na wabunge tushikane mikono. Mimi hilo sitakubali kwa sababu katika wadi ninayotoka ndio kuna madini mengi. Leo hii ukienda hapa Chawia upande wa Chongonga wa wapi ukianza kuchimba madini, mtu anatoka Nairobi anakuja anasema hapa ni kwangu. Watu wetu wanatoa madini, wakianza kula madini kidogo wanafukuzwa. Alafu leo ndo tunafanyiwa madharau ya namna kama hiyo. Tunafaa tusimame kidete kama jamii, tuseme hatuwezi kukubali uonevu wa namna hiyo katika jimbo letu la Taita Taveta. Najua haya mambo ambayo yanafanyika si mazuri kwetu na tusikubali. Wakati mwingi nasikia hata baadhi ya viongozi wakisema sisi Wataita ni wapole, sisi ni wapenda amani, sisi ni wakumcha Mungu. Huo ni ujinga uliopitwa na wakati. Wataita wa leo tusikubali kuambiwa sisi ni wapole, tusikubali kuambiwa sisi ni wakupenda kila mtu. Tumpende yule anayetupenda na yule anayetufanyia haki, na yule ambaye hatupendi na hatufanyii haki tusimpende kamwe, liwe liwalo. Huu ujinga unafanyika hapa hawezi fanyika sehemu nyingine ya Kenya. Asubuhi kuna baadhi ya wazee wamekuja pale kwangu nyumbani na wameniletea barua nyingine hapa na petition yao wamepeleka kwa Waziri Mvurya. Walikuwa wameomba kujumuishwa kwa ile kamati lakini hawajawekwa. So mtu asikuje na kisingizio eti watu wetu walikuwa hawajaweka majina pale. Ule uonevu uko hapa Taita Taveta ni mkubwa mno, ambao sisi tunatakana kusimama na tusikubali stori za ekaa za kina Bunwasi eti wewe sijui hii sijui ile. Ni wakati viongozi wakuje pamoja, tufanye kazi pamoja, tushikane mkono, tuamue. Na naomba wabunge wetu mahali wako, tunaomba wakuje, wao ni ndugu zetu wakubwa, washikane na sisi tuongelee hili jambo. Tuende kama ni kwa waziri, hata kama ni kwa rais. Ikishindikana, kwani ofisi iko Nairobi? Si ofisi ya mining iko hapa Voi, kuja kafunguliwa juzi na rais. Kuna njia mingi za kudili na hii kitu na tumalizane kabisa. Kile cha mwisho ningependa kumwomba wazazi, mtilie mkazo na maanani elimu ya watoto wenu. Jamii ambayo imekumbatia elimu, jamii ambayo imepea elimu kipaumbele, ni jamii ambayo inaheshimika katika nchi yetu ya Kenya. Kwa hivyo nawaomba Wananchi wangu wa kule Chawia, tushikane mkono, tuendeleze mpango huo, ndio miaka zijazo tuwe na walimu wa kutosha kule Chawia, tuwe na malawyers wa kutosha kule Chawia. Ndio ujinga ujinga kama huu ambao tunafanyiwa, tungekuwa na timu tayari imeshaenda kotini, imesimamisha huu upuzi ambao tunafanyiwa na watu ambao wamepikwa jukumu la kutuongoza. Kwa hivyo hilo tutalifumbia macho, na kile nitakachomuomba ambacho tumekosa sisi kama Wataita, wakati kama jamii tukuje pamoja tushikane, kwa sababu tukienda kama Masai Mara, Masai Mara wameshikana. Mimi si muoga na mimi siogopi lolote, niko tayari kusimama kidete na watu wangu na watu wa Mwatate na Taita Taveta County kwa ujumla. Kwa hivyo mimi sitamchosha kwa mingi, mimi nasema asanteni, mzidi kutuombea, tutatembea pamoja na Mungu atatubariki sote. Asanteni sana, Mungu abariki.